Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna sababu ya kuwalaumu mama zetu, hatuna sababu ya kuwalaumu mama zetu. Leo tunarejea kuambia kwamba imefikia baadhi ya ndoa zimekuwa katika mashaka makubwa sana, eti kisa kwamba mwanamke hazai ama anazaa watoto wa kiume tu ama wa kike tu. Ndugu zangu, mimi niwakumbushe kwamba ukiisoma vizuri Qur'ani utawaona wanawake wao ni mfano wa mashamba, mashamba ambayo yanaotesha kitu kilichopandwa. Ukiangalia ndani ya Qur'ani, Allah mtukufu amesema ndani ya Qur'ani, ahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyi yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa fajaala minhu azawjaini aldhakara waluntha. Fajaala minhu, Allah mtukufu akajaalia, yani manake akaumba, minhu min maniyi rajul, kutokana na mbegu za uzazi za mwanamke akaumba mtoto wa kiume ama mtoto wa kike. Kwa hivyo kikawaida, ikiwa tunataka kutupa lawama kwa wale ambao hatuna imani za dini na kujua kabisa sala la uumbaji ni lake Allah mtukufu, humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Ikiwa haya hamyatambui, basi kama kurejesha lawama, rejesheni kwa ndugu zenu wa kiume na si kwa wanawake kama ilivyozoeleka, wanatupiwa maneno machafu ya kuwakaraisha na kuwakosesha amani katika maisha. Turudi katika asili ya dini, tuwe na imani, tujue kwamba mamlaka yote ya uumbaji na uzazi yapo katika mamlaka ama milki ya Allah mtukufu.